Mwisho kabisa kumalizia, kuna na sifa ya kuchoka. Kuna na sifa ya nini? Ya kuchoka. Maana yake tumepokea katika ahadith, ayat zingine zinatuambia Mwenyezi Mungu yasahau, na wao wataka tuthibitishe hivyo hivyo. Mungu yuwasahau na walazima tuthibitishe hivyo, japokuwa ikifikia katika hatua kama hizi hata wao wenyewe huogopa kutoa ile tafsiri ambayo ilikuwa kwa ndio sawa. Sababu ikiwa Mwenyezi Mungu tumesema yuwasahau na wewe watuambia tuthibitishe hivyo, kusema tu yuwasahau, hasa akishakuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasahau, kuna ulimwengu tena hapo? Mara yuwachoka, mara yuwa mgonjwa. Mpaka leo mimi ndio itikadi yangu, wala si lazima mtu anifuate, lakini mimi husema huyu Mungu anaitakidiwa ni mgonjwa, yuachoka, si huyu Allah. Wanamjua wao wenyewe ni nani yule wanaomsifu na sifa hizo, lakini kama ni Allah hachoki, hasahau, halali na sifa nyingi sana za kumtakasa ambazo anazo. Kwa hiyo tuna hadithi ile khudhu min al-a'mali ma tutiqun, kama sikosei, fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Hizi amali mnazozifanya fanyeni kwa kiasi tu ambacho cha uwezo wenu, sababu Mwenyezi Mungu hachoki. Na tafsiri kulingana na wao, si atafsiri hivyo hapo, si tafsiri yetu nyingine. Mungu hachoki mpaka nyinyi mtakapofanya nini? Na kwa kuwa binadamu twachoka, si wa mwachoka. Kwa hiyo tukichoka sisi, na yeye atafanya nini? Hatachoka. Na akichoka Mungu, kuna safari tena hapo? Hakuna safari. Lakini njoo kwa wanavyuoni wetu wakwambia hii hata hapa si kwa maana ya hata ile ya ghaya, hii ni hata bimaana hina, hata bimaana hin. Fa inna Allaha la yamallu hina tamallu, yeye hachoki wakati nyinyi mkichoka. Kwa hiyo haturejeshi, hakuna tena kurejesha kwa Mwenyezi Mungu sifa ya kuchoka. Ukifasiri hamuchoki, hachoki yeye mpaka nyinyi mchoke, ina maana ameweka sharti, si ndio? Ikiwa ameweka sharti, maana sisi tukichoka naye atachoka, lakini hachoki wakati nyinyi mkichoka, yeye bado anabakia na sifa yake ile ile safi. Hizi ndio tafsiri za ulamaa wakubwa wakubwa ambao kwamba wamekwenda huko, lakini ilipokuja mambo ya asma wa sifat kwamba tuthibitishe vile vile, ndio mambo tukayaona afanya nini, yaharibika. Kwa hiyo Uthaymin katika majmuu ya fatawa zake yamethibitisha, subhanallah, tu ameitakasa, ameitengeneza tengeneza, amesema famalalullahi laisa kamalalil makhluq. Subhanallah, yani Mungu huchoka, lakini kuchoka kwa Mungu si kama kuchoka vile kwenu. Yani tafsiri yake, wewe waweza choka mpaka tukikwambia hebu nenda tena light, ukasema siwezi. Lakini Mungu aweza kuchoka, lakini ukimwambia hebu nenda light, akwambia bado naweza kwenda mimi.